Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy video zetu zote ambazo tunazidropisha on time. E bana, majonzi pamoja na simanzi vinaendelea kutawala of course kwenye nyoyo nyingi za watu. Tumeona wasanii tofauti tofauti wameposti msanii Costa Titch kwenye Instagram page pamoja na mitandao tofauti tofauti ya kijamii. E bana, kubwa ni kumwombea kwa Mungu ampunguzie adhabu ya kabri, lakini pia tunafahamu kuwa kuna wasanii wengi ambao msanii Costa Titch alishawahi kufanya nao kazi kama vile wasanii kutokea Usafini, msanii kama Diamond Platnumz, msanii kama Mbosso. E bana, wote wameonesha the way ambavyo wameguswa na msiba wa msanii Costa Titch. Of course tulikuletea pia story kuhusiana na the way ambavyo Costa Titch alipata ajali kidogo ya kudondoka kwa stage wakati anafanya performance, lakini pia tulikuletea pia links za video zake kwa wale wote ambao walikuwa wamemsahau au wale wote ambao walikuwa hawamfahamu msanii Costa Titch kutokea South Africa. E bana, design kama hatuamini kama msanii Costa Titch hatuko naye tena. Of course mtu ambaye umemzoea, lakini pia mtu ambaye unapenda sana kusikiliza au kucheki kazi zake na ukiambiwa ametoweka. Of course ni huzuni kubwa sana pamoja na masikitiko ambayo tumeyapata baada ya kusikia taarifa kuwa msanii Costa Titch hatuko naye tena. Na of course pia familia wamethibitisha kifo hichi kwamba ni cha kweli. By the way, watu wengi, wasanii wengi kama vile Esma Platnumz, achilia mbali wasanii kutokea Usafini, lakini wasanii pia wengi wakubwa kutokea South Africa pia wameonesha majonzi bana. Lakini pia tulikujuza last time kuwa uongozi mzima wa Shafii TV tunamwombea pia kwa Mungu msanii Costa Titch ili aweze kumpunguzia adhabu ya kabri, kwa sababu tulikuwa pia ni moja kati ya fans wakubwa sana wa msanii Costa Titch. Of course pia mimi mwenyewe ilikuwa haipiti siku mbili kabla sijazisikiliza ngoma za Costa Titch, lakini pia kucheki video zake kupitia digital zake platform tofauti tofauti ambako alikuwa ana upload ngoma zake. Of course pia ni msanii mkali by the way, lakini pia moja kati ya wasanii ambao walifanya niielewe pamoja na kuikubali sana amapiano. Shout out sana kwa Costa Titch. Of course umeacha sana legacy kubwa by the way, utaendelea kukumbukwa pamoja na wasanii tofauti tofauti, vizazi pia tofauti tofauti, wake pia kwa waume. Of course kutokea South Africa ni bonge moja la pigo kwa sababu ni msiba mkubwa sana, lakini pia ni msiba mzito sana, na of course tutakujuza pia kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye harakati za mazishi ya msanii Costa Titch, nguli wa kiwanda cha mziki wa amapiano kutokea South Africa. E bana, lakini pia last time nilikujuza kuwa ukipanga top 2 au top 3 za wasanii wakali kutokea South Africa, wasanii ambao walikuwa wameipeleka sana industry ya amapiano kutokea South Africa, basi huwezi kosa kumtaja mtu mzima Costa Titch. Of course ndio maana last time tulikujuza kuwa atakuwa ameacha legacy kubwa na atakuwa anadumu kwenye mioyo yetu milele daima. E bana, mimi sina mengi sana. Nichukue time hii kuwakumbusha tu kama una chochote ambacho ungependa kutuandikia kwenye comment section kuhusiana na maisha ya Costa Titch na vitu vyote ambavyo kwa pia unavipenda kutoka kwa msanii Costa Titch, tuandikie hapo chini kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Of course mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa Shafii TV, lakini pia mnajihakikishia hampitwi na kila updates ya habari mpya pia ambayo tunakuwa tunaidropisha on time. Lakini nichukue pia time hii kuwakumbusha wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini itatokea alama ya kengele. Hakikisha pia unaikliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya habari mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest.
Ebana, mimi na sign out muda huu. Till next time, bye bye.